Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana, kuna kitu ambacho amekifanya ambapo watu wengi sana wameanza kukizungumzia kwamba ni issue ambayo kidogo ni nzito na ni tete kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize bwana ameamua kwenda kule Nigeria baada ya kumuona Diamond amekwenda South Africa kwa ajili ya kukamilisha albamu yake. So Harmonize naye pia amefanya hivyo kwa ajili ya albamu yake na yeye pia ambayo ameshawahi kutangaza kwamba kuna uwezekano mkubwa ikatoka mwaka huu hapa 2021. So kwa albamu ya Harmonize mambo yamekuwa moto kweli kweli. Kwanza kabisa ameanza na stunt kadhaa kama vile za tattoo hizi ambazo kuna tattoo moja ya mguu wa kulia amemchora hayati aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na pia vile vile ukiachana na hiyo kuna tattoo nyingine ambayo ameichora tena shingoni upande wa kushoto. Ni ile tattoo ambayo inamhusu Kajala, ile tattoo yao ile ya mapenzi K huku H. Sasa yeye ile K ya kwake ameimalizia na sasa hivi inasomeka Konde Gang. So watu wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize, lakini ukiachana na hilo sasa kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Harmonize amepiga na moja kati ya ma legend, watu ambao wanafanya vizuri sana upande ule pale wa magharibi kule Nigeria, ambapo huyu hapa si mwingine bali ni Davido, bwana mtoto wa bilionea Adeleke. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamehisi kabisa moja kwa moja kwamba Harmonize ni kama vile anaendeleza ile series ya kumjibu Diamond Platnumz kwa kila anachokifanya. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba Diamond alitangulia kule South Africa kwenda kumalizia rekodi yake ya rekodi zile za albamu yake mpya, na yeye pia Harmonize akaamua aende Nigeria kwa ajili ya lengo hilo hilo la kutengeneza albamu yake mpya. So ukija tena katika upande wa pili, tulianza kumuona Diamond akiwa na msanii fulani hivi ambaye sidhani kama anafahamika sana kwa upande huu hapa wa Tanzania, lakini ni mmoja kati ya wasanii wakubwa tu upande zile pale za South Africa. Anafahamika kwa jina la Focalist. So Focalist ni msanii wa kule South Africa na ameonekana kwamba akiwa anashirikiana na Diamond Platnumz katika kutengeneza albamu hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba amepata featuring humo ndani. Yaani huyu ni msanii ambaye amepata wimbo na Diamond. Yaani Diamond ameamua kushirikiana na huyu jamaa katika wimbo wake, katika moja kati ya wimbo ambao utapatikana katika albamu hiyo ya Diamond Platnumz mpya. Sasa upande wa Harmonize, yeye amepiga picha na Davido, moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana. Ukizungumzia Davido, unaweza kusema kwamba Davido ni msanii ambaye ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, of course. Yeah, Davido ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kwa kipindi kile ambapo Davido amefanya, of course alikuwa ndo anatoka na yeye pia Davido, na alikuwa katika peak kutokana na zile ngoma ambazo alikuwa ameziachia Gobe na Skeleu, ambazo zilikuwa ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwa muda ule. Kwa hiyo Diamond ilimfavor sana na ikamfanya Diamond naye pia akaja kuwa msanii mkubwa sana sasa hivi Afrika. Lakini kwa upande wa Davido sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani, kwa sababu Davido anafanya vizuri na ameshashiriki matamasha mengi duniani na anafanya vizuri mpaka Marekani. Ameshafanya collab na wasanii wengi sana wa Marekani na pia vile vile kama vile Chris Brown na wengine kibao, na ngoma zake zinafanya vizuri kule. Level ya utajiri, popularity, heshima aliyokuwa nayo sasa hivi Davido iko advanced zaidi. Ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile Davido kwa sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kujaza ule ukumbi mkubwa sana uliokuwepo kule Europe ambao unafahamika kwa jina la Oxygen Arena, ambao ukumbi hii bwana huwaga inajazwa na wasanii wakubwa kama vile wakina Ed Sheeran na wengine kibao. So na yeye pia amefanya hivyo, yani amevunja record. So Harmonize kama atapata nafasi kweli kama hivi tunavyoona picha picha hizi huko Instagram akiwa na Davido, kama kweli atapata nafasi ya kufanya kazi na Davido katika albamu yake hiyo mpya, basi atakuwa na yeye pia ametengeneza nguzo moja kubwa sana ambayo ni imara kwa upande wa career yake ya mziki kwa upande huu hapa wa Afrika na hata duniani kwa ujumla. So ni kitu kizuri. Kwa hiyo unaonyesha kabisa kwamba baada ya kumuona Diamond ameenda kufanya kazi na msanii wa South Africa, Harmonize naye pia ameenda kufanya kazi na msanii bora kabisa pale Nigeria, Davido. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado ushindani uko pale pale kwa kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, Harmonize lazima adondoshe feedback. So kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram huko watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kumuona Davido akiwa yuko na Harmonize. So huyu hapa anaitwa Sara amesema kwamba hilo shingo kama winchi, sio kwa hiyo mizigo aliyobeba.
Ni kwamba Harmonize of course shingoni kwake bwana amevaa machenecheni mengi sana, ndio maana huyu dada amekuja kucomment hapa amesema kwamba shingo la Harmonize limekuwa kama winchi kwa macheni aliyoyabeba. Huyu hapa Butiama OG anasema kwamba yani anachokifanya huyu Makonde ni kutaka kumuonyesha Mondi kuwa kule alikopita na yeye anapajua. Sasa kwa wenye akili zao fupi watasema kwamba mtoto kakua, lakini wanaojielewa wanaona anavyotumia nguvu ili ajilinganishe au kufanana na Mondi, kitu ambacho kiukweli sikio halizidi kichwa. Aliyeanza kaanza, unakubali ukatae, itabaki hivyo. Sisi tunasema ana muhaho. Huyu anaitwa Butiama OG amekuja kuweka maoni yake hivyo. Na huyu hapa mwingine anaitwa Kima Tholo. Huyu anaitwa Kima Tholomayo amesema kwamba da, ama kweli huyu atakuwa amemwacha mbali sana Rayvanny. Yeah, of course kuna watu bado walikuwa wanamshindanisha Harmonize na Rayvanny, ambapo inaonyesha kabisa kwamba clearly kwamba Harmonize amemzidi Rayvanny. Sio in terms of numbers, lakini in terms of popularity na potential au ile nguvu aliyokuwa nayo Harmonize na mashabiki ambao wanampa backup, Harmonize amemwacha mbali sana Rayvanny. Kwa hiyo huwezi ukawashindanisha. Huyu hapa anaitwa Danny Willy Outfits amesema kwamba yani anafurahia picha na Davido. Kuna mtu mwingine hapa kaja kumpondea kama vile Harmonize sio kwamba eti anafanya kazi na Davido, bali amepiga naye tu picha. Ya, yote haya yanawezekana, lakini obviously ni kwamba kama Davido yuko pale na Harmonize pia yuko pale na kuna Skales pia ambaye ndo mtu ambaye inawezekana kwamba akaleta connection kati ya Harmonize na Davido kufanya kazi katika hiyo albamu yake mpya, kwa sababu ukizingatia kwamba Skales ni kama partner wa Harmonize, yani Konde Gang. Kwa upande wa Nigeria Skales ni moja kati ya partner wako pamoja, wanafanya kazi pamoja, yani kampuni ya Skales pamoja na kampuni ya Konde Gang ya Harmonize. Na ndio maana hata Harmonize alipoenda kule Nigeria amefikia kwa Skales. So hivyo ni vitu ambavyo vyote vinawezekana. All in all tutazidi kusubiri na kuona nini hasa kitakuja kutokea hapo mbele ili tupate update na tujue kabisa kwamba Harmonize anafanya moves zipi kule Nigeria. Huyu hapa anaitwa Konde Boy Fan 1 amesema kwamba upande wa pili jueni wamekutana kuvibe na party tu, alafu wasip zao, ila mwaka huu Mungu atatenda miujiza. So huyu amekuja kusema hivyo. Kwa hiyo wanasema kwamba hiyo meeting walikuwa watu wamekutana kwa ajili ya kufanya party na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini chochote kinawezekana, na Harmonize tunamfahamu ni mtu ambaye anatumiaga fursa pale zinapojitokeza, huaga hapotezi muda. Hicho ndo kitu ambacho ni moja kati ya sifa alizokuwa nazo Harmonize. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hizi moves ambazo amezifanya Diamond na alizozifanya Harmonize? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.